Kuna kitu nataka niambie baadhi ya wanaume. Baadhi ya wanaume wengi wanachukuliaga wake zao poa sana. Kuna ule mwanaume akiona anaulizwa sana na mke wake, anajiona fahari, anaona mwanamke anampenda sana, mwanamke aweze akapata mwanaume mwingine. Sio hivyo kaka yangu, la hasha. Mwanamke kama anakujali lazima akuulize, mbona umekawia? Mbona simu yako inaringa, umeongea na nani? Mume wangu mbona umekataa kula? Mume wangu umekula wapi? Complaining lazima complain kama mwanamke angali anakujali. Ila mwanamke akishakuchoka, kaka yangu, hatawahi kukuuliza kitu hata hiki. Na muwe sana makini baadhi ya wanaume. Ukiona mwanamke anakuwa hakuulizi kosa lolote na kabisa unajiona uko na kosa, ila huulizwi. Hata kusikia una mchepuko hakuulizi, hata sikia simu yako inaringi hajali, hata uje unakawia hakuulizi, ukija hata asubuhi hakujali. Kaka yangu, I'm telling you, mwanamke anakuwa ameshakuchoka. Wanawake sisi tunaweza tukachoka, unakwenda unachoka taratibu taratibu taratibu, unakwenda unaliweka rohoni rohoni, sababu baadhi ya wanaume wengi ndio wanavunja ndoa, ndiye chanzo cha kuvunja ndoa wanaume wengi. Kuna baadhi ya wanaume mwanamke anatulia tu, lakini vituko, akiona anaulizwa sana, akiona anadekezwa sana, anajiona fahari sana, anaona yule mwanamke anampenda sana, hawezi akapenda mtu mwingine. Sikia niwaambie kina baba, wanawake ni watu wanakosewa, wanafurukutia. Siku akija kukurupuka hivi utashangaa, hatowahi kukujali. I'm telling you, huu ni ukweli nawaambia. Kama unaona mke wako angali anakuuliza uliza, anakujali jali, appreciate mwanamke huyo, anakuangalia na kupenda. Mwanamke akisha kuchoka, fanya kosa lolote, hatokuuliza. Na ukishaona akuulizi tena, kaka yangu, mapenzi kwisha. Jiandae. Kama una akili, jirekebishe ile tabia imemkera mke wako. Sababu mwanamke hawezi akabadilika bila sababu, kuna sababu. Sasa baadhi ya wanaume mkae mnajua hilo. Ukiona mwanamke akuulizi, ameshakuchoka. Sasa kwa hiyo jitahidi ujirekebishe, bila hivyo ndoa itavunjika bila maneno.